Hali ya chakula nchini sio mbaya. Hali ya chakula nchini sio mbaya. Serikali inao mfumo madhubuti kabisa wa kutathmini hali ya chakula nchini eneo kwa eneo. Eneo kwa eneo. Serikali mamlaka yake iko mpaka katika ngazi ya kitongoji. Kwa hivyo tunao uwezo wa kutathmini hali ya chakula na upatikanaji wake nchini eneo kwa eneo, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Nchi hii, hali ya hewa ya nchi hii haifanani nchi nzima. Na kwa hivyo uvunaji au upatikanaji wa chakula miaka yote umekuwa na tofauti kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na sio kwamba mavuno kila mwaka yamekuwa yanafanana Iringa na Sumbawanga na Dodoma na Singida, sio na wapi. Uvunaji wa chakula na upatikanaji umekuwa ukitofautiana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine nchini hapa bila kujali mvua zimenyesha sana au hazikunyesha. Kwa hivyo niseme tu kwamba yako maeneo kama taarifa yetu ya awali tuliyoitoa ambayo tulisema wazi kwamba yalikuwa na uhaba wa chakula. Wakati ule tulisema halmashauri za wilaya 53, 43 zilikuwa zimevuna kwa upungufu, hawakuwa na ziada katika halmashauri hizo. Lakini eneo lililobaki la nchi tulikuwa na mavuno mazuri. Tulikuwa na mavuno mazuri, na kwa ujumla nafaka tuliokuwa tumevuna, tulikuwa kama nchi tulikuwa na ziada ya karibia tani milioni 3 na zaidi. Kama nchi tulivuna, yani utoshelevu wetu ulikuwa kwa asilimia 124. Kwa hivyo tulikuwa na ziada ya takriban tani zaidi ya milioni 3 kama nchi. Na nyinyi ni mashahidi kwamba uuzaji wa hiki chakula katika soko la ndani ulianza kuonekana, chakula kingi kitabaki kwenye maghala na uwezo wa wananchi wa kutunza hicho chakula ulikuwa ni mdogo, na pia bei isingekuwa nzuri sana kwa mkulima. Wabunge, wafanyabiashara, wakulima wenyewe wakubwa wakaanza kupiga kelele kwamba waruhusiwe kuuza chakula nje ya nchi ili wapate bei nzuri. Sisi tulikuwa tunaenda nalo hilo jambo kwa uangalifu, kwa uangalifu sana. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa na takwimu zinazoonyesha upatikanaji wa chakula kwenye nchi zinazoizunguka Tanzania kwamba ulikuwa uko chini, na kwa hivyo mahitaji ya hizi nchi zote yote yalikuwa yameitazama Tanzania kama chanzo cha chakula kwa nchi zao, ukiondoa Zambia. Baada ya hilo, ruhusa ilitolewa ya kusafirisha chakula nje ya nchi, na karibia tani milioni 1.5 hivi kwa wastani iliruhusiwa kwenda nje ya nchi ya nafaka. Na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana 2016. Kuanzia mwezi wa 7 wa 8 pale mpaka mwezi wa 10, hiyo ndivyo hali tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo kuanzia mwezi wa 10 mpaka Disemba hii imekwisha miezi miwili mpaka leo, kwa vyovyote vile huwezi ukasema ukiwa na takwimu sahihi kama tulizonazo sisi, huwezi ukasema kwamba Tanzania sasa ina upungufu mkubwa sana wa chakula kiasi tutangaze sijui kitu gani sijui kitu gani. Chakula bado wananchi wanacho. Jambo linalojitokeza wazi ni kwamba bei za chakula hasa mahindi, narudia, bei za chakula hasa mahindi ndizo zimepanda bei kuliko wastani wa miaka mingine katika msimu kama huu. Kwa mfano tu nitaambia, mwaka jana msimu kama huu, Januari mwanzoni na Disemba mwishoni, bei ya gunia moja la mahindi wastani wake ulikuwa shilingi 65,000 mwaka jana. Mwaka huu wastani wa gunia la mahindi Tanzania kwa wastani, sisemi kwamba iko hivyo sehemu zote, maana ya wastani nadhani mnaifahamu, Wastani wa gunia la mahindi mwaka huu iko shilingi 85,000. Kwa hivyo hili ndilo linalojitokeza, lakini katika masoko yote nchini, majumbani kwa watu walio wengi, hasa maeneo ya uzalishaji mkubwa, bado watu wanahifadhi, wana akiba ya chakula majumbani kwao. Tumezunguka nchi nzima, tunazo taarifa kutoka mamlaka zetu zote za serikali, wilaya kwa wilaya, tarafa, vijiji. Tunafahamu ni wapi kuna upungufu sasa wa chakula, lakini kwa ujumla nchi inayo bado akiba ya kutosha ya chakula. Nizungumzie ununuzi wa chakula kwenye wakala wetu wa hifadhi ya chakula NRFA. NRFA wanayo majukumu ya kununua chakula cha akiba, sio kununua chakula cha kulisha Tanzania nzima kila wakati. Manake kuna watu wanazungumzia swala la NRFA kuwa na tani kadhaa kama vile sasa Tanzania nzima inategemea akiba ya chakula iliyoko NRFA kulisha wananchi wake. Haijawahi kutokea namna hiyo. Wanasema mwaka jana ilikuwako tani 200,000 sijui na ngapi, mwaka juzi katika kipindi kama hiki sawa. Mwaka huu tulipanga kununua tani 100,000 tu. Msimu huu wa mavuno NRFA ilipanga kununua tani 100,000 tu. Bei zilivyopanda sana kwa wananchi kule wakulima, kutokana na huo msukumo uliokuwa unatoka nje ya nchi, kwa fedha bajeti waliokuwa nayo wakanunua tani 62,000, 62% ya lengo lao. Kwa nini? Kwa sababu akiba na ziada ilikuwa kubwa sana everywhere, na bei ikapanda, which was good kwa wananchi, kwa wakulima wenyewe kwamba bei imepanda, na hilo ndilo watu waliokuwa wanapigia kelele kwamba tusizuie sana biashara hii kwenda nje ya nchi ili watu wapate bei nzuri, na bei kweli imekuwa nzuri. Mimi sijui kama yuko mkulima anayeuza kwa 700 leo na ananung'unika kwamba kwa nini nauza kwa 700 badala ya 500 niliyozoea kuuza misimu iliyopita. Yupo wa hivyo? Hayupo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimewaita tuseme haya kwamba bei ya mahindi imepanda, lakini kwa upande mwingine bei ya mchele inashuka. Bei ya mchele inashuka, na kwa sababu akiba ya mchele bado ni kubwa sana nchini. Iko mikoa bado mpaka leo watu hawajui watauza wapi mchele. Lakini kuna maneno yanasemwa tu mengi kwamba Tanzania haba ina upungufu mkubwa wa chakula. Sisi tukifikia kusema hivyo, wenzetu kote katika nchi hizo nilizozitaja wangeshatangaza balaa. Hakuna hata nchi moja iliyotangaza balaa inayotuzunguka, na sisi tuliokuwa na mavuno makubwa, mtu anataka kutusukuma tutangaze kwamba kuna njaa. Hakuna njaa Tanzania. Kuna kupanda kwa bei ya mahindi kwenye soko la ndani ukilinganisha na misimu iliyopita. Hiyo ni fact. Na hicho ndicho watu wengi walipenda kuona kwamba wakulima wauze kwa bei yenye tija. Sasa bei yenye tija imefikiwa, kinabadilishwa kibao kwamba hiyo maana yake ni njaa. Masoko yote nchini tunafanya survey na kumonitor kila siku. Hakuna soko halina mahindi. Hatuna kesi ya soko hata moja nchini ambalo halina mahindi. Hatuna kesi ya soko hata moja nchini ambalo halina mchele. Hatuna kesi ya soko hata moja nchini ambalo halina maharage. Sasa haya maneno tunaelekea wapi? Jambo la ukweli lililopo ni kwamba mvua ya vuli kwa msimu huu haikunyesha kwa kiwango ilichotarajiwa. Huo ni ukweli. Maeneo mengi yenye vuli imenyesha au kwa wastani au chini ya wastani. Kwa hivyo wale waliokuwa wanalima msimu wa vuli kilimo chao kidogo kimepungua kwa sababu mvua haikunyesha sawa sawa. Na mvuli kutonyesha sio maana yake kwamba imeondoa vyakula vilivyokuwa kwenye vihenge.
Chakula tulichokuwa nacho mpaka mwezi Disemba kilikuwa kinatosha kwa nchi. Sasa vuli kutonyesha vizuri baadhi ya maeneo, sasa hivi uingizaji wa hizi nafaka kwenye soko, nafaka mpya ndio unakwenda polepole. Lakini vuli haijawahi kuwa tegemeo kabisa kabisa la nchi hii. Tegemeo kabisa kabisa la nchi hii kwenye nafaka ni masika, ambao msimu wake bado na utakuwa affected sasa masika haya kwa hali utabiri wa hali ya hewa uliopo kwamba itanyesha vizuri ukanda wa kusini katikati na kuelekea kusini mwa nchi, na haitanyesha vizuri ukanda wa kati kuelekea kaskazini. Hili ndio tunajipanga nalo kukabiliana na hiyo hali, kwamba mikoa ya kaskazini ambayo utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kwamba mvua ya masika haitanyesha vizuri, tufanye nini nao? Ndio maana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaelekezwa wawashauri wananchi wa mikoa hiyo ya kaskazini na kati ambao mvua hazitakuwa nzuri sana, walime mazao yanayostahimili ukame na kukomaa kwa muda mfupi. Yanafahamika, wala hii sio jambo jipya kwa nchi hii. Yanafahamika, wananchi wanafahamu kwamba mvua zinapokuwa zimepungua, mazao ya kulima ni aina fulani ili waweze kuvuna, kwa sababu hawajui mvua itanyesha kwa uzuri kiasi gani. Lakini mikoa yetu ya kusini na magharibi, Rukwa, Katavi, mvua zinaendelea kunyesha, watu wanaendelea kupanda, mahindi yameshakuwa yamefika sehemu hatua nzuri, mbolea imefika kwa maeneo yale, watu wako sasa hivi kwenye palizi, na maeneo ya kati hapa mashamba yanaendelea kuandaliwa. Wito wetu kwamba akiba kila mwananchi alionayo aitumie vizuri, aitumie vizuri. Watu wasikimbilie kuuza kila kitu kwa sababu bei inavutia. Maana kuna hili tatizo, mwingine anaweza kuona kwa vile bei sasa imekuwa 800, 900, acha sisi tukauze mbele kwa mbele. Hapana, msifanye hivyo, kwa sababu tunahitaji kuwa na akiba ya chakula. Kila raia. Wasiokuwa na akiba wao wanafahamu mahali gani wao wanapata sokoni. Sokoni chakula kipo.